Shaba mzuri.
Au msikiti tu?
Sitaki chochote mimi, nishapigwa sana.
Hadi msikiti hutaki?
Acha kuchanganya job bwana. Bwana toka kwenye reli umetumwa bwana na TFF.
Oya,
Kwa sababu huyu si kwenye tuzo bwana huyu.
ndo huyo yupo.
Ndio anaogopa kusema kweli hawa sababu atatolewa kwenye bodi.
Ukweli gani?
Huyu mwanzo alikuwa anaongea wakamtia kwenye tuzo.
Ehe.
Baada ya hapo sasa anataka kutoa kwenye reli na wewe.
Pie pie pie. Nataka kumtabi kwenye reli. Sasa mimi sitaki kuingia kwenye tuzo, sitaki chochote. Sababu mzuri. Mimi unavyoniona hapa, mimi unavyoniona.
Na utaki business class ticket.
Sitaki chochote mimi
Oya mama kashakutoa kwenye
Msikiti hutaki?
nitakiwa niende Dubai, kama nikitaka niende Dubai, si niende
reli.
Msikiti.
wapi. Sio zote na chumba chumba, mimi sitaki. Mimi nasafiri mwenyewe, riziki ninayo kusafiri kwenda nchi yote, ni riziki
Msikiti hutaki?
Mashallah, mashallah.
ninayo. Alhamdulillah.
Msikiti.
Vitu acha bana makuzi basi tunavyozungumza Jobu. Utanikera sasa, mimi naongea bana.
Haya.
Alafu watu wanasikiliza sasa huko.
Sawa.
Afu mko live saizi.
Ila tuseme kwenye haki tusimamie haki, kwenye batili tuseme batili. Kufanikiwa kwenye wakati wake kafanikiwa kweli. Lakini bado tunaishi katika mifumo ya kizamani wakati wa digitali alafu tupo kwenye mifumo ya kizamani.
Eh,
Analogia, yani maana tupo kwenye analogia.
Vitendo vinavyofanyika, mfano mimi nitegemea kama president kwa tukio lililotokea pale uje na kauli ya football ya kujenga.
sahihi.
Sawa nzuri eh? Ndio maana tunaambiwa la taghadhab. Mtume alishakumshauri sahaba mmoja hivi, alimwambia la taghadhab, sio mwenye hasira, sababu hasira si jambo zuri. Sasa nikimwangalia mara nyingi kiongozi wetu huwa maswali mengi anajibu kwa jazba. Ndio maana huwa anaingia sana katika mitego.
Mm.
Unajua ukishakuwa mtawala, ukishakuwa kiongozi, unatakiwa utumie sana hekima sana, kwa sababu kuna majibu sometimes yanakuja yanakuwa ni mabaya maswali mengine.
Mm.
Kwa hiyo lazima uangalie, mimi ni kiongozi wa watu. Sawa mzuri eh? Kiongozi wa watu. Kwa hiyo majibu yako, jibu majibu ambayo hayatomwathiri mtu aina yoyote.
Wa yeah.
Lakini ukiweka jazba mbele, nakwambia kweli, ukiweka jazba mbele ndio haya unayaona.
Ni sahihi.
Sehemu ya haki yako watu watafunika kwa sababu nao watakujibu kwa jazba sasa.
Mm.
Sawa mzuri eh? Ndio maana unasababisha watumie nguvu baada ya watu kuona. Unajua kama yeye post jana ile, yeye ni kutumia nguvu. Lakini tumeona, tunaona mazuri wake. Tokaje yeye, tunaona mipango kafu sasa hivi anakuja kafu hapa, mipango imekuwa ile.
Tunajua. Tunajua
Sasa hivi tunapewa su AFCON, tuandae ma AFCON sio nini, vitu vyote tunafanya, wanawake wanaingia mpaka World Cup. Si jambo dogo, ni utawala wake yeye huo.
Eh.
Lakini yeye sehemu moja tu anapoteleza yeye. Maana alima makanau fakad naja. Nakuja na kimanga kidogo.
Mm.
Mwenye kujua nafasi yake amefanyaje? Amefuzu. Yeye ajui nafasi yake kama ni president wa hii nchi katika mpira. Kwa hiyo unapoulizwa maswali sometime, wewe ni president, toa majibu ambayo kila mtu atashiba nayo, kulinda nafasi yako, hadhi yako. Ndio maana kuna muda mwingine watu hawayaoni aliyofanya kwa sababu kutokana na kauli ambazo zinakuwa sio nzuri kwa wakati mwingine kwa wapenzi wa football. Mfano kama vile kwenda kuwataki tu airport, afu natoka barua mba ya barua linawataki watu ambao wana haki yao.
Mm.
Ukiangalia watu wana haki yao, kwa sababu katika hili la hili yote ilotokea hii mechi ya Simba na Yanga juzi. Ukiangalia hii mechi ya Simba na Yanga, kuna sababu gani mechi kuahirishwa? Kuna sababu gani?
Ya maana.
Tusiongope, yaani tusizunguke. Unajua unakuta mtu mwingine mshabiki, tusizunguke bana, kuna sababu gani?
Hakuna.
Simba walifanya kitendo cha makusudi kabisa kwamba walijua hiki tunachokifanya tutaangukia hapa. Ndio kwa hivyo kweli kabisa.
Du.
Na walijua kabisa, sisi nakwambia bana, kwani tufiche bana, hata ndio basi mpira wetu unaharibika, mpira wetu.
Ndio.
Walijua kabisa sisi, yani mchoro kabisa, tunatoka hapa, tunafanya hivi, itatokea sababu hii hapa. Ujifikirie kutoka kuzuiliwa getini sio kutoa malalamiko mpaka barua kusema kwamba kesho hatutocheza hicho cha bahati mbaya hicho.
Mechi. Hapana.
Tamko sio malalamiko.
Asubuhi tunaamka tunaambiwa kwamba mechi ipo. Mchana bango kubwa mechi imeahirishwa. Kwa matakwa gani? Kwa kitu gani mechi imeahirishwa? Mtu kuzuiliwa mlangoni. Zina hukumu zake mtu kuzuiliwa mlangoni, sio kuahirishwa kwa mechi. Zina hukumu zake. Ushafahamu mzuri?
Zipo kikanuni.
Zipo kikanuni, sio kuahirishwa mechi. Maana ni mpango wa makusudi. Sasa tusifunike kombe mwanaharamu wapite. Haya mambo baadaye watarithi nini vijana wanaokuja? Ndio magumashi kama haya. Yaani why kila siku inaonekana tu kwamba kuna mpira kuna Simba na Yanga. Kwa nini hivyo bwana? Ushafahamu mzuri?
Ndio, kwenye maeneo
Haiwezekani.
Kwa hiyo haki tuweke haki.
kama ndo tunataka tunyoshe.
Kwa hiyo kama wewe as president unakuja jambo kama hili, watu wanataka kusikia kauli ya football, kauli ya mpira, yaani mpira unashindaje? Sio kauli tena unaongea tena maneno tabili anza kimesta nkabute ni tena hata eleweki.
Mipasho.
Kwa watu wakikuataka wanakuwa wakosei. Kwa sababu wewe ni president.
Mamlaka.
Zingizi umeeleweka.
Wewe ni mamlaka tabuli anza kimesta nkabute. Bwana tuingie.
Sports Arena.